Njoo, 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 njoo kaka, njoo mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi mpenzi mtazamaji, naja kwako mara tena nikuletee kipindi kipendacho Inuka Uangaze. Siku na tarehe ya leo nataka niongee mambo mawili matatu kuyahusu maisha ya mwanadamu. Wakati mwingine unaweza jipata katika swala fulani, unashindwa, je, kama mwanadamu naweza kujifungua namna gani katika hali hii? Naweza kujiondoa katika hali gani katika jambo hili ama lingine? Nataka nije na jawabu kwako siku ya leo. Inaweza kuwa ni katika maisha yako ya ndoa. Unakuta ya kwamba kama mwanamwali ulipata kuoleka kwa ndoa ya kwanza, ukakaa miaka miwili mitatu, ukamzaa mtoto, kisha baada ya muda ukatoka kwa ile ndoa, ukaingia kwa ndoa ya pili. Sasa uko katika ndoa ya nne ya tano, haujui jambo ambalo limekuathiri katika maisha. Unajaribu kuangalia makosa uliyofanya, hauwezi ukayaona, kwa sababu kuna madhabahu yanayonena kinyume cha ndoa yako. Lazima kuwe na jawabu, lazima Mungu akupatie suluhisho ili maisha yako yaweze kuendelea inavyopaswa. Unaweza kuta mwingine ni katika maisha ya kikazi, ulisoma ukafanikiwa, ukaenda college ukamalizia, mpaka wale uko pale kwa nyumba, hakuna kitu ambacho kinatendeka, hakuna njia inayofunguka. Kazi yako ni kuzunguka hapa na pale na makaratasi na masivi zako, lakini mpaka wa leo haujaweza kupata kazi. Nimekuja leo nikupatie maarifa, nikupatie neno lake Bwana, likakufungua, likakupatia mwelekeo, na kuanzia siku ya leo maisha yako lazima yatafunguliwa. Unaweza kuwa ni mwingine, kila wakati ni kuweka biashara, inafika wakati unaifunga. Yaani je, kuangalia ni kosa gani nililotenda, ni jambo gani ambalo nimelifanya biashara yangu ikafika mwisho, kwa sababu kuna madhabahu yanakuandama ya kwamba hakuna chochote utakachokianza kipate kufanikiwa, hakuna chochote utakachokianza kiweze kusimama. Wengine ni magonjwa, unakuta diabetes imekuvamia, ugonjwa wa sukari, unakuta wengine ni high blood pressure, wengine ni asthmatic condition, yani magonjwa ambayo hayaeleweki. Ukienda hospitali yani hausaidiki. Kwa nyumba yako ni kama chemist. Mzee akimaliza kumeza madawa, mama anameza madawa, mama watoto wanameza madawa. Kwa sababu gani? Kwa nyumba yako kumekuwa na madhabahu ya magonjwa. Unajiuliza maswali mengi, kwani nimekosea Mungu wapi? Kwani ni jambo gani hilo nimetenda ya kwamba siwezi nikaondolewa majanga haya? Nataka tuingie katika neno la Mungu, tujue chanzo cha masuala haya, chanzo cha mambo haya na vile ambavyo tunaweza kujikomboa. Neno la Mungu tutasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 16 na mstari wake ni wa 4. Wacha tuweze kusoma pamoja. Maandiko yanasema ya kwamba na katika habari za kuzaliwa kwako, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Swala hili, jambo hili linamaanisha nini? Ya kwamba wewe ukiwa kijana, wewe ukiwa mama, wewe ukiwa mzee, wazazi wako walipokuzaa hawakukumbuka kufanya jambo moja, kukupeleka kwa kuhani wa wakati ule, ukaweza kutenganishwa na madhabahu ya ukoo, ukaweza kutenganishwa na damu ya ukoo uliokuzaa. Unaweza kuta ya kwamba wale wazazi waliokuzaa walikuwa na majanga waliokuwa nayo, ama waliowatangulia wazazi wako walikuwa na majanga waliokuwa nayo, na haukuweza kutenganishwa naye majanga. Lazima ufanyiwe ibada, utenganishwe na bloodline ya kwenu, ndiposa maisha yako yakaweza kukanyanga hatua nyingine, ndiposa ndoa yako ikapata kukanyanga hatua nyingine. Nataka tuangalie mama moja aliyejawa na hekima, jina lake ni Hana. Bible inasema ya kwamba akamuomba Mungu, akamwambia Maulana, ukinijalia mwana mtoto wa kiume nitamrejesha kwa nyumba yako akutumikie. Hebu angalia mama kwa jina Hana, wakati alimzaa Samueli akamnyonyesha, akafika winning season, akamchukua mtoto wake. Bible inasema ya kwamba alipomchukua Samueli alimchukua pamoja na ng'ombe watatu, akachukua gunia moja la unga, akachukua chupa moja ya divai, akaenda na mtoto wake kwake Samueli. Akamwambia Samueli, Nalikuwa katika nyumba hii nikamlilia Mungu akanijalia na mwana. Hebu angalia hekima ya Hana. Alipompeleka mtoto Samueli kwa madhabahu, hakumchukua tu mtoto peke yake akampeleka. Biblia inasema ya kwamba akachukua ng'ombe watatu, akachukua chupa moja ya divai na akachukua gunia moja la unga, akampeleka Samueli kwa nyumba yake Mungu. Kile ambacho kilifanyika mpendwa, ni ya kwamba wakati ulizaliwa kuna ibada haukufanyiwa ya kutenganishwa na madhabahu ya nyumbani kwenu, ya kutenganishwa na madhabahu ya magonjwa, ya kutenganishwa na madhabahu ya failure, ya kutenganishwa na madhabahu ya utasa, ya kwamba hakuna kitu naweza kwa maisha kinafanikiwa. Hebu angalia Abrahamu, aliteseka katika swala moja, akamuoa mwanamke kwa jina Sarai, akawa ya kwamba hazai mpaka miaka 90. Huo ndio wakati Sarai akajifungua kwa mwana, tukamuita jina Isaka. Lakini kwa sababu Isaka hakufanyiwa ibada, na ikafika wakati wa kuoa, akamuoa Rebeka. Rebeka, maandiko yanasema kwamba hakuwa anazaa, aliambukizwa roho ya utasa na Sarai. Hebu angalia mke wake Isaka hakuwa anazaa, alikuwa ameandamwa na roho ya utasa. Ikafika wakati Isaka akaomba, akamsihi Mungu, akamwambia Jehova, na kuomba tu nifungulie mtoto wangu. Basi maandiko yanasema kwamba wakati Isaka alitambua ya kwamba mke wake Rebeka hazai, akaenda mbele zake Bwana akamsihi na akaweza kuomba, na tumbo la Rebeka likapata kufunguliwa. Kwa sababu gani? Angalia mama yake Sarai hakuwa anazaa, naye Rebeka akawa hazai mke wake Isaka. Wakati Isaka naye akazaa, akapata mtoto kwa jina Yakobo. Yakobo akawa mke anaitwa Rakeli. Alikuwa tena na shida ya utasa. Ilikuwa ni tatizo moja baada lingine, kutoka kwa kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Angalia Sarai hazai, angalia Rebeka alikuwa na shida ya kuzaa, angalia Rakeli alikuwa na shida ya kuzaa. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yako. Kila jambo unajaribu kupambana nalo, angalia katika vizazi vilivyopita. Je, umefanyiwa ibada ya kutenganishwa na damu ya ukoo? Na ndiposa mwandishi Ezekieli anasema kwamba na katika habari za kuzaliwa kwako, siku uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Hebu angalia magonjwa yaliyovamia wazazi wako, angalia magonjwa yaliyovamia babu yako, angalia magonjwa yaliyovamia mianya yako. Unakuta ndio magonjwa yamevamia maisha yako, yamevamia wazazi wako. Yanakuta ya kwamba kuna laana ya ukoo inapigana na kizazi chenu. Lazima siku ya leo tuamini ya kwamba Mungu wa Israeli akavunja yale maagano. Kama utajiunganisha na madhabahu haya, nataka kufanya jambo moja. Nimekupatia nambari yangu ya simu, maana hapa kwa runinga hatuna muda mwingi. Nataka nikiachilia kipaza sauti unipigie simu yako niweze kuomba nawe, niweze kukuelekeza, tukavunje kila maagano yanayopigana na maisha yako, yanayopigana kazi ya mikono yako, yanayopigana na afya yako. Na tukishafanya ile ibada, lazima maisha yako yataendelea kufunguliwa tena. Ningalitaka fanya jambo moja, chukua nambari ile ya simu ninapoendelea, niandikie ujumbe, niambie mpendwa, uko upande gani? Kama uko kule Western, uko Mombasa, uko Nakuru, mahali popote ulipo, nataka nipate ujumbe. Uniambie kama ni katika ndoa wateswa, kama ni magonjwa ya kutesa, niandikie ujumbe nikapate kufahamu. Na nikishafahamu nitaweza kufanya sala kwa ajili yako, nitakufanyia ibada, nitakutenganisha na chochote kile ambacho kimekuwa kinaathiri maisha yako. Na kuanzia tarehe na siku ya leo, maisha yako lazima yatakanyanga hatua nyingine. Unapochukua ile nambari, unaponiandikia ujumbe, nataka kwanza ni kuingiza kanisani. Kuna wapendwa walichoka na yale maisha ya kuteswa na laana za ukoo, wakachukua hatua, wakaja kwa madhabahu, tukaomba pamoja, Mungu akawafungua. Unaponiandikia ujumbe, tazama hizi shuhuda, na Mungu akubariki, akutende mema. Amina.
Majina naitwa Harriet.
Karibu mama Harriet.
Harriet Karumi.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Unasumbuka na nini?
Na mgongo, na mkono huku, na mguu hapa, nikitembea nasikia uchungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, namfungua huyu mama kutoka juu ya kichwa.
Hadi chini kwa nyayo zake. Maumivu ya mgongo, maumivu ya mguu, maumivu ya mwili wake kwa jumla yakaondoka kwa jina la Yesu. Sema amina. Inamisha hiyo mwili mara tatu. Hiyo ni moja, na hiyo inaitwa ya pili, na hiyo inaitwa ya tatu. Unasikia nini kwa mgongo yako? Unasikia nini Kalulu?
Saa hii nasikia iko sawa, nimepona katika jina la Yesu.
Mgongo imenyamaza. Mgongo tembeza mpaka pale alafu rudi hapa. Tupigeni mama makofi. Namna hiyo, ongeza speed. Tupige Bwana Yesu makofi. Ananihurumia. Oh, hajatosheka? Sawa. Kuja sasa. Anaitwa Kalulu na baba yangu anaitwa Karuru.
Saa hii nimepona, hata uchungu imeisha kabisa kabisa.
Hata usungu imeondoka. Sasa wewe niko mzima.
Niko sawa kabisa, nimepona katika jina la Yesu.
Utaambia Mungu namna gani?
Namwambia asante Mungu, nisikilie hivyo, isirudi tena katika jina la Yesu.
Na isirudi tena. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi. You are blessed, you may sit. Amen.
Mimi naitwa Francis Nzikani. Nasumbuliwa natoka Kangemi.
Unasumbua na nini kwa mwili?
Nasumbuliwa na kutoka hapa kuteremka hivi mpaka chini.
Unasumbua kwa njia gani?
Nasikia kunauma, kuna ganda,
Tangu lini?
karibu miezi 3 hivi.
Miezi 3. Nyosha mikono yenu hapa. Baba Mungu, namleta mzee mbele zako. Naomba ukafungua kutoka kwa kiuno chake kwenda chini. Kila aina ya maumivu Baba ukaweza kumuondolea na ukaweza kumpa afya njema kwa jina la Yesu Baba atapona. Semeni amina. Tembea mpaka pale kwa kamera alafu rudi hapa. Kuja tu kwanza. Unasikia namna gani ukitembeza? Ongea kwa sauti.
Nasikia huko mguu, kutoka magoti, nasikia huko mzito.
Magoti. Unasikia nini? Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, naomba ukafanye pesa magoti yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba mrehemu na kumfungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Shika mafuta. Tukuita nani ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Amos Burundi.
Kutoka wapi? Burundi.
Mungu ameniongoza nikafika hapa, sikujua kama nitafika hapa.
Unasumbuliwa na nini? Ehe.
Ni Mungu tu, nimeingia huko mpaka nikarudi akaniingiza hapa.
Yeah. Ehe.
Naumwa kwa mgongo tena, naumwa kwa mgongo.
Yeah.
Kuna vitu zingine zilikuza kwa mwili karibu zimebakia mwaka moja na nusu.
Eh. Mgongo anakusumbua kwa njia gani?
Mgongo sasa siendi job.
Eh?
Siku hizi siendi job, nisumbua sana, silali.
Njia ya mgongo inauma.
Hata kulala ni lazima niweke kitu nilale.
Eh?
Ni lazima niweke kitu.
Ndio ulale. Inauma sana kule nyuma. Funga macho. Baba, natakasa hii mgongo na kuifungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Inamisha, ushike vidole za mguu mara tatu ukisimama. Inamisha mgongo kabisa. Simamisha mara tatu. Na speed. Unaenda na speed. Hivyo. Enda tena na speed. Usijali kijana. Unasikia namna gani?
Sasa niko sawa.
Na ungeinamisha hivyo ulikuwa unasikia namna gani?
Nilikuwa niko nasikia vibaya sana.
Kama inakata. But today Mungu amekufungua na lile tatizo halitarudi tena. Sema amina.
Amen.
Hiyo ingine ni gani?
Ingine kuna vitu zimekosa kwa mwili.
Zina?
Zilizileta zilikuwa tudona tudogo tudogo. Mpaka sasa hii
Unaumwa. Ni vitu zinamea ama unajikuna.
zimekuza na zikuna. Na zikuna.
Mungu natakasa huu mkono kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. Unasikiaga nini?
Amina. Sasa hii niko sawa.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa niko nazikuna sana.
Unasikia kujikuna kuna, na sasa imepotea hiyo kitu. Na shida ya mgongo imepotea. Imekuwa muda kiasi gani ya mgongo? Ya mgongo imekuwa muda kiasi gani?
Karibu mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Mpaka ukaacha kazi. Kazi ulikuwa unafanyia wapi?
Kikomba.
Ukaacha ukakaa kwa nyumba. Kutoka leo Mungu akufungue na matatizo yale yafike mwisho.
Amen.
Amina. Amina. You are blessed, you can sit. Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru. Oh, karibu dada, tukuita nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mildred Awuor, mkaaji wa Kayole.
Aya, karibu sana.
Nimesumbuliwa na ulcers since last year June.
Kuanzia mwaka uliopita June.
So nimekuwa nikienda kwa madaktari, napewa dawa natumia, sometimes nachoka kutumia, then nakaa tu hivyo.
Asas.
Ulcers ya tumbo.
Sasa unasikia nini kwa tumbo lako?
So it was on last week on Thursday nilienda hospitali. So nilikuwa nasikia mwasho kuanzia kwa tumbo ikipanda juu.
Yeah.
Kwenda pale nikapimwa na kufika hapo ilikuwa ni second floor. Kutoka chini kufika second floor ilinishinda kupanda stairs.
Yeah.
Daktari akakuja akanichukua. Kufika pale akaniambia pressure iko juu na tunakupea referral letter to Kenyatta.
Yeah.
Nilipotoka nje wakaniuliza kama niko na pesa ya kumwaga mafuta.
Yeah.
Nikasema I have nothing, niko na only 100 na muniache niende kwa nyumba. Juu nilikuwa nimeacha mtoto mdogo kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikakaa nikasema Kenyatta sitaenda. So imekuwa ikinisumbua hivyo, nawashwa, nawashwa, nakosa nguvu.
Sasa tumbo iko namna gani saa hii?
Saizi tumbo inaniwasha tu kiasi hapa hivi.
Katikati.
Hapa katikati.
Wekelea mikono mahali panawasha. Baba Mungu, naondoa pressure ndani ya mwili na asas ndani ya mwili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Shika pale uniambie unasikia namna gani. Upumzishwe leo na hata milele.
Niko sawa.
Unasikia namna gani?
Niko sawa, nasikia niko sawa.
Na ilianza lini hiyo vidonda?
Hizo vidonda ulcers ilinianza last year.
Oh, last year June. But from today tumetangaza through the power of the altar, through the power of God, you are set free, free indeed in Jesus name.
Last year June.
Sema amina. Enda ukafurahie maisha.
Amen.
Kwenye miguu kama kisu kinanikatakata, nakosa usingizi kabisa.
Sasa iko namna gani? Sasa hali iko namna gani by now?
Lakini Jumatano nilipokuja ukaniombea na ukanipaka mafuta,
Yeah.
nilisema vile nasikia nitakuja kutambua hapa kanisani, watu wajue hapa si mchezo, hapa ni maombi ambayo yanafanya kazi.
Ni kweli. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu mzee alikuwa na uchungu mwingi. He was very painful.
Nimejaribu maombi kwingi na hapa nimepata mafanikio.
Yeah?
Asante Yesu. Pain killers, mahospitali mengi, hapa ndio nimepata nafuu.
Yaani sasa unatembea vizuri tu.
Sasa hata kama natembea ni ule uzee tu, si ya kwamba ni uchungu mwingi.
Uzee.
Thank you.
Unajua uchungu mwenye alio nao ndiye anaweza kuambia. He was in a lot of pain when he was coming to the office the other, on Wednesday that is. Sasa unaona anainama vizuri.
Lakini sasa uliponiombea hapa kanisani, mengi ambayo nilikuwa siwezi kufanya sana sana kama kubendi kwa sababu ya pain, sasa nikafanya mpaka nikaweza kufika huko bottom.
Ungeweza kuinama vile unainama. Na mbele nilikuwa namna gani?
Ningeweza kujipindua hivi hivi, ilikuwa shida kubwa sana katika mwili wangu wote, kwa sababu nilikuwa nimekuona kwa TV na nikaona vile watu wanaponeshwa, nikasema pain kile imeshindwa, hospitali imeshindwa, maombi yameshindwa, mimi nakwenda nikaingia.
Kujipindua, kujipindua. Yahweh. Sasa kwa Mungu. So alisema maombi imekataa, madawa imekataa, finally he came here, now he can rejoice.
Pain killer naweka kando sasa.
Oh.
Niko na mafuta.
Yeah.
Niko na mafuta.
Na neema ya Mungu. So you can match. Yeah. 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 God bless you. Tupigie Bwana Yesu makofi. Karibu sana. Tukuita nani?
Naitwa Nancy Mwangi.
Nancy Mwangi kutoka wapi?
Nimetoka Kikuyu, saidi za Kikuyu.
Kikuyu. Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Naumwa na mbavu, alafu saa zingine natapika.
Mbavu zinauma.
Naumwa na hapa.
Karibu sana. Tukuita nani?
Naitwa Nancy Mwangi.
Nancy Mwangi kutoka wapi?
Nimetoka Kikuyu, saidi za Kikuyu.
Kikuyu. Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Naumwa na mbavu, alafu saa zingine natapika.
Mbavu zinauma.
Naumwa na hapa, natapika. Nasikia kama nitatoa nguo, nasikia kama nitakuwa mwendawazimu saa zingine.
Machungu ya mwili imeanza kusumbua lini?
Hii ya hapa ilianza tu, lakini sasa kuanza saa zingine natapika, inaniuma sana mpaka nalala chini. Niko na kitu 2 months.
Mnasikia 2002? Sio ndio inaitwa 2002. Hiyo ni miaka 18 akuteseka na ulcers. So umekuja hapa Mungu akuondolee.
Ndio.
Unasikia namna gani pale?
Hapa sasa hapana uchungu, kwenye nahisi uchungu ni huku hapa.
Ehe. Na ulikuwa unasikia uchungu mbeleni.
Nilikuwa naumwa.
Saa ngapi?
Nikiwa nimeketi pale mpaka nikashindwa kusimama nikaketi.
Si unasikia vizuri? Akiwa amekaa kule nyuma, alikuwa anauma mpaka anashindwa kusimama. Wakati nakuja hapa inapotea. Kutoka miaka 18, kumaanisha even before the prayer of healing she is already healed. Na hiyo pepo imeshaondoka. Sasa nini imebaki?
Sasa huku kulikuwa kunauma lakini saa hizi sisikii.
Sikia ingine, anakuja ananiambia sasa ile kitu nabaki iombewe ni mbavu. Sasa hii imeshanyamaza tena. Kumaanisha utukufu wa Mungu uko katika nyumba. Before the sickness are prayed for, they already disappeared. Sasa ni wapi pamebaki?
Hakuna.
We. Namuuliza ni wapi pamebaki, na ananiambia hakuna. Na yule anasema anataka kuanguka. So utaambia Mungu namna gani?
Nitaambia Mungu asante na adumishe hii huduma
Na utamtumikia. Ni Kikuyu wapi?
hapa Uthiru, saidi za Uthiru.
So utaenda kuimba nyimbo za sifa nyumbani na kumwambia Mungu ametenda mema.
Amen.
Maana umekanyanga kwa madhabahu, zile matatizo zote zilizokuleta kabla uombewe zimeondoka.
Ni kweli.
Umesema ni matatizo gani? Hesabu ya kwanza ilikuwa gani?
Ilikuwa hapa
Asas miaka 18. Hiyo ingine
na kuumwa na mbavu, nasikia uchungu inatokelezea na huku nyuma.
unaumwa na mbavu mpaka uchungu inatokelea kwa mgongo. Imekuwa nao muda kiasi gani?
Hiyo imekaa juu nilikuwa nimeambiwa niende nitafute 9500 ndio niende nikatibiwe, juu aliniwekea tu dawa za kichiba.
Yaani hiyo ya mbavu daktari alikuwa ameitisha 9500 akakutibu, then kukaenda namna gani?
Mimi nikakosa pesa sikuenda.
Ukakosa pesa. Ukapata neema ya kuja kutafuta uso wake Mungu.
Ndio.
Na kabla uombewe, kile ambacho daktari alikuwa anaitisha 9500 Mungu amekiondoa freely.
Ni kweli.
Nini ingine ya tatu?
Sasa sina shida ingine imesha.
Hiyo ilikuwa ya kifua, ya mbavu, ya asas. Hii miaka ngapi ya mbavu? Umesema ni lini? Hujaniambia wakati.
Ya mbavu niko na miezi 3 tangu
Miezi 3. Na tena hii ya tumbo miaka 18. Enda ukaishie Mungu na ukamtumikie milele na milele, maana amekuondolea mzigo wako. Amina. Tupatie majina yako.
Majina yangu naitwa Henry Kamau ama Baba Collins.
Oh, karibu sana. Nimefurahi kukuona. Nasikiaga tu Baba Collins, karibu.
Yeah.
Wewe nini nakusumbua?
Mi naumwa na hapa na mgongo.
Pole sana. May the Lord heal you.
Amen.
May the Lord heal you. Semeni amina.
Amen.
Inamisha mgongo na ufanye mazoezi. Nimefurahi kukuona. Ndio tumededicate mtoto wake hapa. Uko igwatea.
Nasikia poa.
Mgongo inasikia poa na kifua.
Iko poa.
Mungu asikubali tena lile teso lisikike tena kwako.
Amen.
Na usimame na nyumba yako na Mungu asimame na wewe na kizazi chako. Semeni amina.
Amen.
What a blessing kuwa na baba na mama na mtoto kwa nyumba akidedicatiwa.
Amen.
Shika itu mafuta, jipake kwa mikono na kwa uso wako, na magonjwa yasionekane tena kwa nyumba yako.
Mimi kuna wakati niliona pastor kwa TV. Venye nilimuona kuna msichana alikuwa anaombea hapa, alikuwa anatoka vitu na huko nyuma.
Ile Congolese.
Nikamwandikia message akanijibu, akaniombea, kuniombea nikapona.
Wapi? Shida ilikuwa ni gani iliyokuwa kwa mwili wako?
Tumbo ndio ilikuwa inanisumbua kutoka 2015.
For how long? Tumbo ilikuwa imekutesa for 3 years.
Tumbo ilinianza 2015. 2015, so nilikuwa naenda hospitali. Kwenda hospitali sikuwa napona.
Ulitumia pesa kama ngapi kwa matibabu?
100,000.
Ikaisha yote na shida ya tumbo haikuisha. Yaani tumbo tu 100 na haiponi.
Haikuwa. Tumbo ndio haikuwa napona.
But the Lord did a miracle and she was healed. Mpenzi mtazamaji, umetazama mwenyewe, umeona wale wapendwa waliokuja kanisani wakiwa na maswala chungu nzima, na mkono wa Bwana ukaweza kuonekana juu yao. Kwa nini ukubali wewe mwenyewe shetani akuangamize, aendelee kukupiga kwa mateso yake? Nataka niamini na wewe siku ya leo, kama wewe ni mgonjwa uko kwa nyumba, nataka uamini ninapoomba hapa siku ya leo, kila roho ya magonjwa iliyokushika katika mwili wako itaenenda kukuachilia. Kila aina ya nguvu za giza zimekamata maisha yako zitaenenda kuachilia. Umekamatwa katika hali ya ndoa, umekamatwa katika hali ya kazi. Nataka tuamini siku ya leo mkono wa Bwana utaenenda kuonekana juu yako. Nataka niongee na wewe mama, niongee na wewe mzee. Umekuwa pale kwa nyumba, hata kutembea ni shida, yaani miguu yako imeathirika kwa arthritis. Umekuwa na ugonjwa wa sukari, umekuwa na ugonjwa wa HBP, yaani katika mwili wako imekuwa ni kama sinagogi ya magonjwa. Nimekuja siku ya leo kama mtume wake Bwana, nikaliachilia neno juu yako, na nikiomba hapa na siku na tarehe ya leo, ugonjwa ule lazima utaachilia maisha yako.
Nataka chukua hatua ya imani, uwekelee mkono wako mahali ambapo paugua. Kama ni asthmatic condition, shika kifua chako. Kama ni mguu ya kuuma, shika ya miguu yako. Kama ni kichwa cha tesa, shika kichwa chako. Kila aina ugonjwa umekuwa ni tesi katika mwili wako, natangaza wakati ndio huu, majira ndiyo haya, Mungu aachilie neno akapate kukufungua. Wacha tuombe. Baba Mungu wa Israeli, namkabidhi dada mpendwa, namkabidhi ndugu mpendwa aliyechukua hatua ya imani akaweka mkono wake mahali ambapo anaugua. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukalitume neno sasa hivi. Nakemea kila ugonjwa wa mifupa, natangaza uponyaji wako Bwana majeshi ukashuka. Arthritis kaachilia hayo magoti, arthritis kaachilia hayo mabega, arthritis kaachilia mwili wote kwa ujumla, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo. Nakemea diabetes. Wewe mama uliyeteseka na diabetes, na kufungua tarehe na siku ya leo, enda kwa daktari ukapimwe, maana neema ya Bwana imeshuka na uponyaji wako umeshuka. Wewe unayeteseka na HBP, nimeachilia uponyaji wako siku na tarehe ya leo. Be thou set free, ukafunguliwa leo na hata milele. Kila aina ugonjwa katika mwili wako naachilia neema kwa ujumla, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo zako. Be thou set free in the name of Jesus. Kuna mama unatazama ukiwa pale nyumbani, umekuwa kwa ndoa hauzai, haushiki mimba. Weka tu mikono yako kwa tumbo lako, na mimi natangaza siku na tarehe ya leo, kabla majira kama haya mwaka ujao, utajishikia mtoto wako na utaweza kunyonyesha. Wacha tuweze kuomba. Baba Mungu wa Israeli, nambariki mwanabinti mbele zako, amekuwa na kulilia kwa ajili ya ujauzito. Baba, naomba kwa jina la Yesu, tumbo lake likafunguliwa, akapata mwana wa kike wa kiume, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema tu amina, na neema yake Bwana ikashuka juu yako. Wewe uliyekuwa mgonjwa, nataka sasa angalia hali yako. Maana Mungu ananihimiza kwamba amewaponya watu wake, amewafungua wote waliokuwa wagonjwa. Shukuru Mungu kwa neema na kwa nguvu zake, muishie milele na milele, maana yeye ni Mungu mwenye uweza na mamlaka, na hakuna jambo linalomshinda. Nataka nikutangazie siku ya leo, ninapoendelea kufunga kipindi, unaweza kuwa pale uko na mzigo kwa ajili ya kazi yake Mungu. Nataka uchukue sadaka yako takatifu, nambari ya simu ambayo nimekupatia mahali pale, waweza kuitumia. Weka kile ambacho katika roho yako wahimizika, ikawa ni sadaka ya shukrani mbele zake Mungu. Kisha niandikie ujumbe, kama kuna swala limekuwa ni tesi, niandikie juu ujumbe wako, tuombe pamoja, na neema yake Bwana itaenenda kuonekana juu yako. Hadi wakati mwingine, wako Prophet David Maina, kipindi kikiwa ni Inuka Uangaze. Amina. Bwana akubariki, akutende mema. Amina.